Jukumu yote ya serikali inakaa kwa mabega yako. Kwa hivyo majibu yote ya serikali katika ofisi yako. Umepata personal. Kuna wawakilishi wa kanisa, kuna jamii yako, nimeona mashemeji zako, pia kuna wanasiasa hapa kama
Basakali muli ano, bakipemli nende bandu befe mulembe, mulembe swa. Usiku mchana lazima nije niwe hoja. It is a big step. Mile ngonyole nafasi ino mase mukhana wefwe yesi, congratulations. Huyu jamaa itafika wakati ingine wanampigia simu saa 6, saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Bandu bekhachoke mulembe. Mulembe swa. Mulisese omusale mbunge we sibala sino. The best members of parliament in the entire country. Hello? Bakhole survey, national survey. Mubabunge ba Western, Majimbo was the best member of parliament. Bwana Yesu asifiwe.
Hata hana ofisi, lakini kwa sababu ya
Mgeni wa heshima, Fred Wabomba na mke wako, Mheshimiwa Principal Secretary.
Kwa His Excellency the President, na ina nia ya kuleta huduma yake karibu na wananchi. Wakati iliingia ofisi, na kwa bahati vile Mai Rosemary alisema, nikapewa nafasi kukuwa secretary wa National Administration. Kutoka mwaka wa 2017, saa PS Dr. Mukhwana, hakuna location ama sublocation katika Bungoma Central Sub-County ambayo iliwahi wekwa katika gazeti rasmi, to be gazetted or to be operationalized. Kwa hivyo, ningependa kushukuru sana waziri wetu aliyekuwa Professor Kindiki na pia PS wetu Dr. Raymond Omollo. Bungoma Central tuliweza kugazette sub-counties 13 na locations sita. Kwa sasa ikiwemo Luanda, tunaenda kuhakikisha kwamba kila eneo itakuwa na assistant chief na chief. Khengalukhile mulubukusu. Khukhwama kumwaka kwa elfu, sisi zote tunajua jinsi vile dawa ya kulevya na pombe haramu imedhuru watoto wetu, na watoto wetu ndio tunategemea siku zijazo wawe hao ndio wanaendesha gurudumu ya nchi yetu ya Kenya. Chief, upigane na pombe na mihadarati katika eneo yako, na hiyo hufanyi kama Fred Wabomba Omusakali, hiyo unafanya kama mwakilishi wa serikali kuu, na utasaidiwa na hawa maafisa wa serikali kuu, na hiyo iko chini ya sheria. Nilikuwa nasikia viongozi hapa wengine wanasema, "Oh, hakuna kitu serikali kuu imefanya." Tuanze tu na mahali ya usalama. Hao machiefs wetu wote, na mnaweza simama chiefs. Hivi karibuni, hivi majuzi, hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto, kwa muda mrefu sana hamukupata promotion kwa sababu mlikuwa hamjapata training. Nyinyi nyote si mlienda training APTC huko Embakasi na mumehitimu? Piga saluti ya kuhitimu. So nyinyi muko trained, na isitoshe kulingana na directive ya His Excellency the President, sasa kutakuwa na maafisa. Wapi komanda wa AP? Kuna National Government Administration Police Unit. Sasa watakuwa mashinani kusaidiana na hao machief kufanya kazi na kupiga doria mashinani.
Tuongee mambo ya taifa kidogo, so tutaongea yale nimesema hapa. Ya kwanza ni kwamba tumeshukuru kwa nafasi ya kupata assistant chief wa hii area, kwa sababu kupitia kwa mkono wa rais Hii sub location na location zimegawanywa, na kwa sababu ya hiyo nafasi tumepata kuandika vijana wetu kama Fred, na nataka watu wetu ambao wanazingira Fred wamshikilie mkono, akuwe kiongozi mwenye kielelezo, mwenye heshima, mwenye atafanyia kazi watu wetu. La pili, tukiwa hapa Khachonge Primary School tumeleta miti. Siku ya leo nimekuja hapa na miti ya matunda, miti 2000, kuhakikisha ya kwamba vile mvua inanyesha tupande miti vile kulingana na mpangilio wa rais wa kupanda miti bilioni 15. Kwa hivyo leo nimekuja hapa na miti 2000 ya matunda ambayo tutapanda kwa hii shule na pia kwa shule ambazo ziko karibu hapa na sisi. Pia kwa sababu ya rekodi nzuri ambayo rais ametuonyesha, maendeleo ile ametuonyesha na ile heshima ambayo ametupea, wengine tukaandikwa kazi kama mimi na Beverly na wengine, tunataka kushukuru na kuambia watu wetu ya kwamba lazima tusimame na rais kwa kura ambaye inakuja, na ndio tunasema two term kwa Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo tuko na furaha ya kwamba tushikilie hapo, tupendane, tukuwe watu wa heshima na pia tuombe nchi yetu ikuwe na amani. Asante.